Imeadhimisha miaka 50 tangu kiongozi wa kwanza wa taifa hilo lenye nguvu za kiuchumi duniani Zhou Enlai kuwasili hapa nchini mwaka 1965 na kufungua ushirikiano na nchi za Kiafrika, Tanzania ikiwemo. Hamisi Suleiman ameandaa taarifa ifuatayo.
Miongoni mwa ushirikiano huo ni pamoja na kuhakikisha nchi za Kiafrika zinajikwamua katika umaskini kwa kuimarisha uchumi wake kupitia rasilimali walizonazo, kuimarisha miundombinu ya barabara, viwanda pamoja na kutoa mafunzo kwa madaktari katika nyanja za kiafya na ustawi wa jamii. Waziri wa Viwanda na Biashara Dr. Abdallah Kigoda akizungumza katika hafla hiyo jijini Dar es Salaam amesema China ni moja ya nchi zenye malengo ya kuisaidia Tanzania na wananchi wake kiuchumi, ambapo hivi sasa imeendelea kuwekeza katika miradi mikubwa hapa nchini.
Saidiana katika nyanja mbalimbali za kiuchumi kama mlivyosikia leo, kwenye mambo ya miundombinu, kwenye mambo ya teknolojia, lakini vile vile tumesaidiana kisiasa, lakini vile vile tumesaidiana sana pia katika huduma za jamii.
Tumesaidia sana Zanzibar na ushirikiano uko mkubwa sana, na mimi naikumbuka hospitali ya Mnazi Mmoja, wanatupatia madaktari mabingwa wengi sana, at least 10 kwa kila kipindi ambacho wengine wanakuja wengine wanaondoka.
Balozi wa China hapa nchini Li Yong pamoja na waziri wa viwanda wa China Miao Wei wamesema Tanzania ni miongoni mwa nchi iliyoanza kupiga hatua za kimaendeleo na kiuchumi kutokana na hali ya jiografia iliyopo, rasilimali walizonazo, amani pamoja na wananchi wake kuwa tayari katika mapinduzi ya viwanda vidogo vidogo na ujasiriamali.
We support each other in all fields, economy, international affairs, people to people exchange.
共同纪念这个特殊的日子。1965年6月，新中国第一代领导人、非洲人民的好朋友周恩来总理正式对坦桑尼亚进行国事访问。
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.